Ni ndugu yako Amon Lukama nakuja kwako kwa jina la Bwana wa Majeshi, askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Tanzania.
Fungua moyo wako tukamwadhimishe Bwana. Peke yake anastahili kuinuliwa. Haleluya.
Tumaini ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukisikia kuna mtu amejiua, amecommit suicide, ujue matumaini yake yalifika mwisho. Kufika mwisho kwa matumaini ni baada ya mtu kuwa amejitahidi sana katika mambo anayoyafanya.
Kuazimisha pekee Jehova.
Watu wengi wamekosa matumaini, wako kwenye ndoa lakini hawana matumaini, wanafanya biashara lakini hawana matumaini.
Mambo ya ajabu kabisa.
Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaongea kisa juu ya wavuvi wawili ambao walikuwa wanavua samaki.
Tuimbe wote pamoja sehemu hii.
Kulingana na utaalamu wao, Biblia inasema ya kwamba walivua samaki usiku kucha lakini hawakupata kitu.
That's right.
Maana yake walitumia uwezo wao, ufahamu wao, capacity zao na hawakuweza kupata samaki. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Maandiko yanasema Yesu alipotokezea akawakuta wako kando ya bahari wakiosha nyavu zao. Kuosha nyavu bila kukamata samaki ni dalili ya kusema walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamekata tamaa kabisa. Lakini Yesu akawaambia watweke nyavu zao kilindini, watupe nyavu kwenye kilindi kabisa cha bahari.
Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5.
Niseme hivi ya kwamba inagharimu ufunuo kupata kile unachokihitaji. Nikizungumza kwa Kiingereza nikasema kwamba it's revelation that bring restoration. Ufunuo ndio unaleta marejesho katika unaotamani. Sasa wale jamaa wakamwambia Yesu, Petro ndiye aliyemwambia Yesu, hata kama tumetumia akili zetu tumefeli, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu kilindini. Andiko inamalizia kwa kusema wakakamata samaki wengi kwa sababu ya kutii neno la Bwana. Sijui umefika wapi mpendwa katika hali ya kumtumainia Bwana. Pengine umekata tamaa, umeona maisha hayafai tena, umejaribu kwa wataalamu, umejaribu kwa maspecialist na watu wa saikolojia, na umefika mahali umekwama kabisa.
Jina lako ni Emmanuel.
Nataka nikutie moyo kwamba mahali unapoishia ndipo Mungu anapoenda kuanzia.
Oh yes Lord.
Ni maombi yangu ya kwamba Bwana ainue matumaini yako tena, yaani uendelee kuomba tena, endelea kumwamini Bwana tena, usikate tamaa kabisa.
Mwamba ule ulio wa kale,
Hata kama watu wamekukatia tamaa, maneno ya watu sio mwisho wa maisha yako.
ni maji ya uzima.
Hata kama una taarifa za kidaktari, weka tumaini lako kwa daktari bingwa anaitwa Yesu Kristo, na huyo ndiye ana uwezo wa kubadilisha historia kabisa ya maisha yako.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Yesu Kristo anasema katika neno lake, tazama mawazo nayokuwazia ni mawazo ya mema wala si ya mabaya, kukupatia tumaini katika siku zako za usoni, siku zako za baadaye.
Wewe ni mwamba ulio wa kale,
There is a good future for you. Kuna hatima nzuri iko mbele yako. Usikubali kufia hapo, usikubali kukatia tamaa hapo. Endelea kidogo, kwa sababu uko karibu sana na muujiza wako, na neema ya Mungu iwe katika maisha yako.
Baba wa uzima. Peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kuabudiwa.
Ninaombea familia yako, naombea biashara yako, naombea watoto wako, naombea kazi yako.
Ndio maana tunainua mikono yetu tukisema ushukuriwe, upewe sifa.
Mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako, na matumaini yako hayatatayarika.
Wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni ngome, ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninaamini kila mmoja anayo.